Na injili hii si kwa ajili ya watu fulani, si kwa ajili ya kanisa fulani. Injili hii ni kwa ajili ya watu wote, maana hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni, ya kwamba Yesu Kristo yuko karibu kurudi. Yesu Kristo yuko karibu kurudi. Wacha vile kuona kwamba wewe una ujanja sana, acha kuona vile kwamba wewe unajua sana. Yesu Kristo yuko karibu kurudi, na ndio maana ukifuatilia kila mahali utapokwenda utasikia habari njema za ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo yuko karibu kurudi, na usije ukasema ya kwamba hukusikia hizi habari. Habari hizi ni habari za ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo yuko karibu kurudi. Kwa hiyo neno la Mungu linasema tena, tubuni basi mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kitakachofanya upate kuburudishwa ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako ni vile unavyomrejea Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Toba inamkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako. Toba inamkaribisha Yesu Kristo katika nyumba yako. Vivyo hivyo basi, Yesu Kristo utapomkaribisha kwa njia ya toba, atakuwa rafiki yako, atakuwa baba yako, atakuwa nguvu zako, atakuwa uweza wako. Utamuona katika maisha yako akikutetea, utamuona katika maisha yako akikupigania. Kwa sababu gani? Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima, na Yesu Kristo yuko karibu kurudi.